Hawashughulishwi na biashara, hawashughulishwi na kuuza na kununua, kuagizia mzigo kwenda kutoa na kufanyaje. Hivi vitu vya dunia vya mali, biashara, faida haviwashughulishi an dhikrillahi wa iqami sala wa itai zaka. Hivi haviwi vipaumbele vikawasababisha kudharau masala matatu muhimu. Dhikrullahi ni kumkumbuka huyo Mungu aliyesema humu ndo akumbukwe na atajwe sana. Hili ndo kipaumbele na humu ndo linasimamiwa. Wa iqami sala, na kudumisha au kutunza sala, humu ndo program za hizo ibada za sala zinafanywa. Wa itai zaka, na suala la kiuchumi na fedha, kudili na biashara, faida za watu, nani kafikisha kwenye biashara zake nisabu, na nani muda wake wa kutoa zaka umefika, haul. Msikiti ndo unapanga ratiba hizo. Kwa hiyo humu anatajwa Allah, mambo yake Allah ndo yanapewa kipaumbele, humu ndo yanasimamiwa. Inasimamiwa suala la swala. Watu wetu hapa wote ni Waislamu, lazima wawe wanaswali na senta yao ni hapa. Mtume alikuwa anaswalisha swala ya asubuhi, ndo swala ya mwanzo hiyo ya siku. Akimaliza hapa kuswalisha, akisimama kama hivi, anaangalia msikiti wake, na watu walikuwa si kidogo wanaoswali nyuma yake, lakini anawajua kama anavyojua pesa zake. Akishakagua zile safu, basi huwa anauliza aina fulanun, fulani yuko wapi, mbona simuoni? Yani ikitokezea mtu siku hiyo kamisi hakuja, anahoji yuko wapi fulani. Kwa hiyo kuna wanaojua sababu zake, jirani zake wanaweza wakasema huwa maridhun ya Rasulallah, huyo leo ni mgonjwa, hakuamka vizuri. Akitoka hapo Mtume anaenda kumuuliza hali nyumbani kwake, kujua maendeleo yake. Ndo kazi ya msikiti hiyo, na yeye ndo alokuwa imamu, anawajua, anawajali maamuma wake. Kwa hiyo wanaoimarisha misikiti, dunia haiwashughulishi zaidi ya dini yao. Dini ndo kipaumbele cha kwanza, alafu dunia inakaa baada ya dini. Hayo masala ya biashara ndio yanayopelekea watu wafanya biashara watoe hiyo zaka. Zaka ni ibada ya mali, ni muhimu, lakini isiwe kipaumbele ni mali mpaka ikakukosesha haya ya faradhi ya msingi. Ya faradhi kwanza ndo yawe kipaumbele, alafu ndo yanafuata mambo mengine yote ya dunia yetu. Mtume alipohama Maka kuhamia Madina, kitu cha kwanza baada ya kufika tu kanunua kiwanja. Siku hiyo hiyo akatoa oda, hapa pajengwe msikiti. Hawakupiga matofali, walikata tu vigogo vya mitende mitende myembamba dhaifu ile, ikasimamishwa kama nguzo, likatungwa paa, likaezekwa pembezoni mwatu wakawamba tu. Hiyo ni fasta, hamna floor chini, sisemi tena tiles na mambo mengine au zege, ni mchanga wa kawaida wameweka vizuri, ukawa tayari kuswalia. Tandikwa tandikwa mikeka inayosukwasukwa kwa makuti ile ya mtende, kama sisi tunavyofanya majamvi kwa makuti ya mvumo au vitu vingine, watu wakaswalia. Lakini msikiti huo ambao hauna tiles, hauna zulia, hauna dirisha, umezuiliwa tu wanyama waharibifu wasiingie ndani kuchafua mazingira. Huo ndo umetoa maprofesa kuliko maprofesa wanaotoka vyuo vikuu leo, watu waliosoma kwa Mtume. Umetoa wataalamu wa fani zote zinazohitajika kusimamia maendeleo ya jamii. Msikiti huo, msikiti wa Mtume ulikuwa ndo kituo cha kiutawala. Mambo yote ya kiuongozi yanapangwa msikitini. Msikiti huo ndo ilikuwa ofisi ya mambo ya uchumi na fedha. Masala yote ya uchumi na fedha yanapangwa msikitini. Msikiti ndo ilikuwa ndo bereki ya kijeshi. Mambo yote ya ulinzi na usalama yalikuwa yanapangwa msikitini. Hivyo vita vyote mnavyosikia wamepigana watu, shura zinafanywa msikitini. Msikiti ni kituo muhimu kwa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo nasaha zangu baada ya hii hutuba, Tuimarishe huu msikiti. Wale watu wenye sifa kama zilizoelezewa humo lazima wazalishwe, kwa sababu watu wanaotaka kufanya jambo la maendeleo lazima wanahitaji human resource, rasilimali watu. Watu huandaliwa. Mkisema tunahitaji watu wenye skills za uongozi, viongozi huandaliwa. Kwa hiyo tuandae viongozi wazuri hapa. Tunahitaji watu wa masala ya uchumi na fedha, lazima tuwaandae hapa wasimamie hayo masala. Kwa hiyo hapa kama tunajua watu wenye uwezo wa kutoa zaka na tukawa tunawafahamu au tunao watu wenye uwezo wa kusimamia hilo suala la kutrace nani anastahiki kutoa na nani anastahiki kupewa, maana yanaenda simultaneously. Wako mafakiri wenye shida, kuna haki zao mifukoni mwa watu wenye kingi. Kwa hiyo msikiti unatakiwa uwe na wataalamu wa kila fani na wawe wanatumika hapa kufanya kazi kwa maslahi ya jamii pana inayotuzunguka. Msikiti huu ukifanya hivyo na mingine ikifanya hivyo, tunaisimamia jamii yetu vizuri, hasa kwenye suala lile la kuamrisha mema na kukataza mabaya. Tunatakiwa tujue kuna maovu mangapi ambayo hayaridhishi kwa maendeleo ya jamii yetu yanafanyika hapa, tutayadhibitije? Lazima uwezo huo uwe una watu wenye kuweza kufanya kazi hiyo msikitini. Tuna haja ngapi tunazihitaji? Ni jambo muhimu au mambo muhimu kwa jamii yetu, lakini hatujayamiliki, hatunayo, tutayapataje? Humu msikitini ndo mnapangwa vitu kama hivyo kwa maendeleo ya jamii pana. Na tunasoma katika tarehe au tunapita tukasikiliza jinsi Mtume alivyokuwa yuko katika shughuli za kiusalama. Kila wakati maadui wanapanga kumvamia, na akipata taarifa kuna uvamizi, anaita vikao vyake vya shura, jamani, kuna moja mbili tatu linatokea, tunatakiwa tujikinge mapema kabla halijaleta madhara. Kwa hiyo ujumbe wangu baada ya hutuba ni kwamba shura yetu ya wale wataalamu na viongozi wa msikiti iwe na watu makini, wasiwe na ubinafsi, wasiwe na malengo ya dunia, wasiwe wachoyo. Mtu huchaguliwa akapewa jukumu kwa sababu ya capability. Tunamtafuta the most capable person, tunampa jukumu analoliweza. Kwa hiyo sema fulani simpendi tu. Humpendi wewe, lakini pengine kwa Mola wake hajachukiza kiasi hicho. Mtumie kwa jambo ambalo analiweza. Nafahamika vizuri eh? Haya, ujumbe wangu tuactivate huu msikiti wetu utumike vizuri tena kwa maslahi mapana ya jamii iliyozunguka hapa, na hata sisi tulio mbali pia tutanufaika msikiti huu ukifanya vizuri. Na kama tunaanza sisi tukafanya vizuri, na wengine wataiga tu, wenzetu wanafanya vizuri na sisi tuige. Jingine ni kwamba inaambatana na hilo kwamba msikiti hujali maslahi mapana ya jamii iliyozunguka. Tuko kwenye kipindi kigumu sana hiki. Uzoefu wetu tukiingia kwenye misimu hii ya miezi ya uchaguzi hii, hali huwa inabadilika badilika. Waislamu ndo sisi, lakini tunagawika kambi, hawa wa chama tawala, hawa wapinzani, hawa wengine ni mahasimu tu, lakini wanatumia fursa hii kuchongeana hili na lile. Tunatakiwa tujali sana usalama wa nchi, tusitengeneze fitna zitakazopelekea watu kuingia katika maafa au madhara. Masala haya yana usimamizi na tunatakiwa tuwe na taa kwa viongozi. Kwa hiyo yale ambayo kuna watu wameteuliwa kuyasimamia, tusiingilie idara za watu, tuwachie wafanye majukumu yao. Lakini sisi kama hivyo nilivyotangulia kusema, tuchukue tahadhari hapa kwetu, tuwe tunafuatilia mambo yanavyoenda. Tukiona viashiria vya uharibifu kwa watu wetu, tuchukue tahadhari mapema kukinga maafa yasije yakatokea. Mambo mengine yanapangwa kwa ujumla na wapangaji, sisi tunakuwa ni implementers, tunatekeleza tu. Kwa hiyo tuende katika kipindi hichi kwa uangalifu na tufanye mambo kwa kufuata utaratibu bila ya kuhatarisha usalama wetu binafsi au watu wetu humu mitaani. Na kama nimefahamika vizuri, ujumbe wangu kwa leo ni mfupi tu, utaishia hapo. Tuzingatie hutuba ya Ijumaa na huo ujumbe mfupi. Msikiti, watu wa msikiti, kuweni makini.
Fanyeni mambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa manufaa ya jamii ambayo imezunguka msikiti huu, kwa maslahi yetu wenyewe ya kidunia na maslahi ya akhera vile vile. Maana mwenye kujishughulisha na jambo la watu anaingia katika sehemu kubwa sana ya ibada. Mtume amesema, man lam yahtamma bi amri almuslimin au bi umuri almuslimin falaysa minhum, mtu ambaye hajali, halitilii umuhimu suala la shida au haja za Waislamu wengine, hayumo miongoni mwao. Kwa hiyo ukijitenga, una mambo yako tu, we na nyumba yako, we na familia yako, wewe utakuwa si miongoni mwa watu wa hapa. Tunatakiwa tuwe tuna move forward pamoja, kila mmoja ajali maslahi ya wengine, shida za wengine, haja za wengine, na ukiona kuna vitu vinahitajika msaada wako ushiriki, basi utoe msaada wako, ushiriki wako usaidie manufaa ya watu wengine. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.